Aya, maana naona mmeongozana asubuhi asubuhi, utafikiri mmekwenda mnaenda kwenye shughuli majumbani kwa watu msiotulia kwenu. Aya, kilichowaleta
Hapa hatuondoki mpaka utupe chetu.
Ah, hebu ngoja niulize kitu. Kati ya nyinyi wawili, nani alionipa pesa zake mimi nimwekee? Na naniwekea mimi kwanza, ninamwekea mimi benki. Na shahidi alikuwa nani? Nauliza.
Mama Samson,
Hilo ndio jina la wanangu.
Nakueleza hivi, tapeli mkubwa sio kwa na haya. Umezoea kwa tapeli hao, lakini zetu sisi utatulipa. Tena utatulipa. Hey. Kwa koleo, kwa nyundo, kwa nini, lakini utatulipa.
Tena koma.
Koma koma, alama ya mkato.
We, kelele kidole na macho. Mama Samson ndio jina la watoto wangu. Kwanza wewe ndio unyamaze kabisa, mwimbaji taarabu, usije kunipiga kelele hapa nyumbani kwangu.
Kwa taarifa yako, niimbe taarabu, niimbe rushalo, haikuhusu, ninachotaka chetu.
Ushike adabu kuonyesha kidole siku nyingine.
Tapeli.
Nani katana na ndai mimi nakwambia. Na wewe shahidi alikuwa nani?
We. Tena Mama Samson.
Tena. Chezea
Utachapana mangumi. Hey.
Thubutu yako, unanijua unanisikia?
Hivi unanijua? Hebu niangalie vizuri. Angalia kwanza.
Tena utatoa.
Niangalie.
Usemaje hivyo maji matupolo kwa mwili unifanye nini mimi wewe? Unajeuri? Thubutu, inua mkono nipige. Inua mkono kama mwanamke kweli wewe umekamilika, inua mkono nipige mimi.
Tunataka chetu. Ainua mkono kitu gani?
Uende. Shika adabu yako. Unijui vizuri mimi wewe. Unijui vizuri nakwambia.
Utatoa. Na kwa nini usitoe? Utatoa. Mimi haki yangu nataka
Hakuna cha roho, mtaishia hivyo hivyo. Thubutu yenu. Mtaishia kelele, hapati mtu kitu hapa, hapati mtu kitu. Mimi ndio Grace kwa taarifa yenu. Hakuna mtu atapata shilingi. Hela yenu na mwambuli kitu. Thubutu yenu, mnanijua mnanisikia. Ha. Ha. Hivi wewe mzee una akili timamu wewe?
Ndio na akili.
Naongea na wewe akili yako inafanya kazi. Ni mwanaume gani mwanaume suruali tu humu ndani? Una faida yoyote?
Mama Samson.
Ah.
Hayo ni maneno mimi nishayazoea. Umesikia? Na mimi nakuomba uniache kama nilivyo. Umesikia? Humu una jipya wewe.
Sina jipya eh?
Eh.
Sina jipya. Nimechoka na mambo yako. Narudia tena. Nimechoka na mambo yako. Huna faida humu ndani. Ni kitu gani unafanya? Unasaidia nini humu ndani kwa watoto wangu? Unatoa nini wewe humu ndani? Wewe. Upo upo tu. Una faida gani wewe humu ndani katika nyumba yangu? Una faida gani wewe? Nini unafanya nakuuliza?
Tena mimi nakwambia uniache. Humu ndani humu hakuna mtoto hata huyu mmoja. Watu wote wana akili timamu. Umesikia wewe? Hey, unijui eh?
Mimi nafikiri ndio unijui vizuri. Nataka nikukumbushe. Mama Samson mimi. Jina langu mwenyewe naitwa Grace. Narudia tena. Umenisahau nafikiri. Sasa kwa taarifa yako. Leo hii ukirudi humu ndani. Ukirudi leo humu ndani. Utakula jeuri yako. Wewe chunga sana. Naomba.
Mama Samson, mimi unifanyi chochote wewe. Mimi unijui wewe. Mimi ndio mwenye nyumba A. Mimi ndio father house. Umenisikia wewe? Oh, wewe. Hey.
Sara, unajua wewe sio muelewa kabisa. Wewe usitaki kunisababishia matatizo mimi na kakako Samson.
Mimi nashangaa habari za Samson zinaingiaje hapa? Yaani zinaingia ingia vipi? Ah.
Laiti ungejua jinsi gani ananiheshimu kakako, usingeongea upumbavu namna hiyo. Wewe unadhani akijua kama unalalaga hapa siku zote, unafikiri itakuwaje ugomvi wake?
Samuel, ukweli ni kwamba mimi nakupenda. Tena nakupenda sana. Kwa hiyo mimi nahisi umpotezee tu Samson. Habari zake hazihusiki.
Mimi nakwambia sikupendi. Take your time. Toka ndani kwangu.
Au nielewi? Siondoki hapa, sitoki hapa, ni kwangu.
Sasa unachoongea hapa ni nini? Toka, take your time bana.
Wewe unielewi tena, ndio naenda kupumzika kabisa.
Mje na mke mwingine kazi kung'ang'ania tu kama kupe mwa.
Wewe namba ngapi mwanangu?
Weka tano.
Haya, umeona? Angalia, angalia. Acha tu
Kuzingua, umeiona namba Umenisikia namba umeiona?
hiyo? Miausho ujue Angalia mwenyewe namba ngapi wewe?
Unilosha unajua.
Mwanangu acha miausho yako ndio unaoleta, umesikia? Miausho yako mwanangu hiyo. Oya, hiyo hiyo. Oya.
Dina, yaani ni kweli unanifanyia hivi mimi?
Umefuata nini hapa? Umefuata nini hapa? Nini kilichokuleta? Nini kilichokuleta?
Kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi sina thamani yoyote kwako?
Nijibu swali, umefuata nini hapa?
Nakufuata wewe.
Eh? Hivi jiangalie wewe juu mpaka chini, una hadhi ya kuwa na mimi? Unaweza kutembea na mimi barabarani wewe? Eh? Hebu angalia wanaume kama hao. Hao ndio watu wanaoweza kuwa na mimi. Eh? Nimekaa na wewe mwaka mzima, umenipa nini? Hata nguo ya ndani ulishindwa kununulia, sasa hivi umenifuata mimi? Fanya uondoke, fanya uondoke. Hakuna ulichosahau hapa. Fanya uondoke.
Ndugu yangu. Yaani naona kama dunia nimeibeba kichwani na sijui naipeleka wapi.
Samson, yani siamini kitu ambacho nasikia katika masikio yangu. Yaani Dina huyu namfahamu mimi ameamua kufanya vitu vya kinyama namna hii.
Ni yeye Diana mimi. Yeye ndo nilikuwa namtegemea katika familia yangu na maisha yangu kwa ujumla, unajua. Sasa hivi sielewi mimi nitaenda wapi, nitaenda wapi sasa.
Samson, unajua kaa ukijua kwamba swala tayari limeshatokea na hakuna budi kukabiliana nalo kwa sababu imeshatokea, na chochote katika maisha ya binadamu kinaweza kutokea. Kwa hiyo piga moyo konde, kuwa mvumilivu.
Ngumu sana kaka. Angalia maisha yangu. Nimekuwa mtu wa kuhangaika tu usiku na mchana, sina kazi. Kisha mimi msomi, unajua eh? Mimi nimesoma. Maisha yamekuwa magumu yani. Dina amenichanganya na yeye. Maisha yananichanganya. Nitaishi vipi mimi?
Lakini kuwa mvumilivu, wewe ni mwanaume na chochote unajua katika maisha kinaweza kutokea. Imeshatokea, huwezi kurudisha nyuma tena. Cha msingi ni kukabiliana nacho na kujua jinsi gani unaweza kumaliza tatizo.
Huu ni mkosi kwangu. Kwa nini mimi? Mimi ndo nina mkosi sana yani. Kwa nini Mungu mimi asiniangalie na mimi? Saidie tu basi. Mimi ndo namkosi sana yani. Dina nampenda, nampenda kutoka kwenye moyo wangu, si kwa sababu tu ya pesa zake. Nampenda, nampenda, si mapenzi yangu yote. Ah.
Mimi ningependa kwanza akili yako uielekezee katika kazi. Unajua hata ukipata kazi utakuwa busy. Huwezi tena ukawa unafikiria mambo hayo. Japokuwa imeshatokea sawa na unampenda. Hata mimi kwa upande wangu imenigusa sana. Kwa sababu nilikuwa nampenda kama shemeji yangu. Na pia nilikuwa napenda awe na wewe for life. Lakini ndio imeshatokea. Jaribu kukabiliana nayo, itaisha.
Samuel, ndugu yangu nisaidie ndugu yangu yani. Nasikia kufa mimi, nasikia kufa mimi. Nasikia kufa. Ah. Sawa baba.
Sasa shawa yako kwa mimi nataka pesa yako. Sikia.
Sawa baba, sasa mimi naenda kalala.
Angalia. Mtoto mkubwa wa kiume. Unalala mahala kama hapo afu mmesoma. Eh?
Nimekuelewa baba, sasa mimi naenda kalala.
Utazani mimi sijatoa pesa, sijapoteza pesa yangu kukusomesha. Angalia, alafu unaniambia nikalale, mshenzi mkubwa wewe. Wewe ndio umenitia umaskini mimi. Mimi nimekusomesha wewe ili uinue hii nyumba hapa. Wewe ndio kwanza unazidisha mzigo hapa wewe. Angalia kwanza. Mbona unajibu kibri wewe? Unakaa tu kujaza sasa store humu ndani. Uwe na akili. Uwe na akili wewe.
Sawa ya watu. Wewe.
Wewe saa tabia yako kulala nje hiyo wewe. Haya.
Mama jamani, mimi nimeshawaambia sasa hivi mtu mzima, najua nini nafanya.
Eh? Umekuwa mtu mzima eh? Haya, naomba hiyo hela mboga. Nipe na mboga.
Sina mama.
Sina mama. Pumbavu we. Na kinachokulaza nje. Wewe mwangalie mijicho yake. Una hata aibu.
Mama.
Wewe. Hey,
Mama nini tena?
Haya kuhusu.
Kwanza shikamoo.
Kama shikamoo ni pesa, peleka benki ili uweze kupata faida. Kwanza nimekumbuka. Naomba unisikilize kwa makini. Naomba unielewe. Kuanzia leo hii humu ndani, usipotoa hela kula, usiulize kitu chochote kuhusu chakula humu ndani. Umenielewa? Umenielewa?
Hata hivyo umeniwahi mama, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nataka niombe nauli ili angalau niende mjini nikahangaika kwenye mambo yangu.
Hapo hapo nilikuwa nakutaka. Hivi wewe akili yako inafanya kazi? Eh? Hivi una akili timamu wewe? Mwanaume mzima kazi ya kujilegeza tu. Kwa nini? Jamani, hakuna cha fedha, hakuna cha kazi. Upo upo tu. Sasa napenda kuongea hivi. Umndani sasa hivi usipotoa hela kula, usije kuuliza chochote. Usije kuniuliza chochote kuhusu chakula humu ndani, kwa sababu huna faida. Na wewe mjinga. Tabia yako kulala nje hiyo. Tabia yako kulala nje. Alafu karudi hapa nyumbani mikono mitupu. Usipokuja na hela hapa, usipokuja na hela hapa, utajuana.
Mama, unamaanisha nini?
Naomba kupita hapa.
Wewe. Siku hizi umeanza kunipanda kichwani eh? Ha? Na hiyo tabia kulala nje umeanza lini? Sala, unalala nje katika umri huo, umri huo. Hebu njoo kwanza, sogea. Sogea. Sala, wewe ni mtoto mdogo. Sala, umri huo unalala nje, umri huo. Yaani katika umri huo unashaanza kulala nje. Jitambue mdogo wangu, jitambue.
Umeona sasa? Yaani unakatiza tu mitaani, unacheki watu wanapokuzungumzia. Mtu anakuongelea ubaya, hakujui unatokea wapi ujue. Yaani atakaa tu aanze kusema oh, sijui Salala mbaya, huyu sijui kafanya vile, sijui nini. Yaani mtu anakuchukulia ukauzu kauzu tu. Hapo ukikatiza kwa huku.
Watu kama hao unawapotezea tu.
Unaamua tu kubullshit kwa sababu si hawana maana au vipi?
Ya, hawana maana.
Yaani wewe ukipita lakini salamu kama kawa. Umeona? Au si? Lakini ukikaa tu sema anza kugombana na huyu, uhamie tena na huyu. Unakuwa mtu si. Hapa si peace and love. Au vipi?
Yaani mwanzo mwisho.
Ani amani amani, umeona? Sababu sisi sote si binadamu. Hakuna mnyama. Kwa hiyo kama utamchukia binadamu mwenzio, hasa ni haileti maana, ushaona?
Kicha mbovu sana.
Mtu anakuwekea mauzauza tu. Umeona? Mtu bila kumjua mtu ana nini.
Naika hapo tu anazingua la.
Mambo yenyewe ndo kama hayo.
Na mama.
Mdogo niambie. Shwari vipi? Poa, njoo chonge mwanangu.
Lete hicho.
Dogo. Hebu nitoe nauli mwanangu nijitie town. Si unajua tena.
Sina kitu.
Usifanye hivyo ndugu yangu. Si unajua mimi nafanya yote haya kwa ajili ya familia yetu wote.
Unajua nini?
Tatizo lako mafanikio yenyewe hatuyaoni. Mimi nishachoka. Piga ishu huko huko tu mwanangu. Za wapi? Ah, unazingua hivyo bwana. Jipige.
Sawa, usiwe hivyo basi.
Mimi nina kula wida tu hapa, sio? Nakupa hii kwa ajili ya kakaangu tu, lakini ingekuwa mtu mwingine mimi nisingempa. Sawa.
Poa.
Jingine ni
sasa nataka nikwambie, mimi bwana sipendi sana kijiwe chako hicho. Yaani kama inawezekana wewe wapotezea washikaji. Mbona kuna mambo mengi tu ya kufanya bwana. Hiyo si sehemu ya wewe kuja kukaa.
Sikia, kama umeanza nitakunyang'anya sasa hivi hiyo pesa, sawa? Usitake kunizingua. Kama una maneno wewe sepa.
Usiniletee hicho kibesi chako. Unasikia, unajua lakini usiniletee hicho kibesi chako. Mimi ni kaka yako tu. Na haki ya kuweza kukuambia chochote. Ndio nakwambia hivyo, sipendi makundi yako.
Usiniingilie basi, wewe sepa.
Sawa, tu wewe ndo lakini ndo sawa, lakini nakwambia ndio mimi sipendi makundi yako.
Nenda, si nishakupa nauli.
Tutaonana baadaye.
Poa basi. Fresh. Salimie Bimdashi. Wengine bwana. Wewe elimu miaka kibao.
Ndugu yangu na set michongo hapa. Si unajua hapa kazini watu wanabana bana, lakini usijali ndugu yangu, nimekuahidi utapata.
Sawa ndugu yangu, unajua mimi kikweli nakutegemea wewe, maanake nina mzigo mkubwa sana.
Najua ndugu yangu, lakini usijali.
Ah, nakutegemea ndugu yangu.
Ama karibu sana ndugu yangu.
Sawa, kazi njema.
Karibu.
Poa. Hapo.
Haya, shanshuda kitaa. Utapitia wapi leo?
Halo!
Utapaa.
Ukutana vijike vyenzio hivi.
Pesa zake ujana zipeleke klabu, uzeeni adhulumu za watu. Inahusu.
Hera. Eh?
Mwenyewe kama ilioshwa maji ya bomba eh. Ha, uso
Eh.
Utakufurahisha leo. Leo chini utachora.
Vipi tena jamani?
Unauliza vipi tena? Tumekuja kufuata huyu mamako. Tapeli wa mtaa mpaka serikali inajua kwamba tapeli.
Kwa huyu nani? Huyu nani? Maana naona tu kaja.
Wewe usitaki kuniambia humjui. Si ndio huyu anamuita sijui Samsoni? Sijui aliosoma mpaka chuo kikuu. Ukimwangalia kachoka kama mkanga samaki. Haya, mkanga samaki.
Mkanga samaki. Unalo?
Jamani, nawaheshimu sana. Tafadhali. Sitaki matatizo.
Mheshimu huyo mamako.
Tafadhali. Nami naomba msilete fujo hapa.
Tena? Tena
Kwa jasho letu. Kwa jasho letu kaka.
Jamani, nawaheshimu.
Ah, utatusamehe.
Mnanisikia? Nawaheshimu.
Hizo hela zetu unatupa wewe, unatuletea elimu isiyokuwa na faida.
Hela.
Upo?
Sawa, nawaheshimu. Nawaheshimu sana. Mama nakuheshimu. Nakwambia tena nakuheshimu.
Nakwambia mheshimu
Kwa elimu yako
Heshima tuko
mamako.
isiyokuwa na kazi.
polisi. Tuko polisi baba.
Jamani!
Wewe.
Hiyo.
Ndio!
Matapeli wakubwa nyinyi.
Natafurahisha.
Na bado.
Kwani nyinyi na wewe umekaa mlangoni na minyama yote hiyo unashindwa kuzuia mlango?
Nakwambia kwanza ni trela tu pesa kamili bado.
Unakantigua kweli?
Dada, kanichukua mwenzangu shoga. Usivunje mguu, shoga nione shoga.
Kwa hiyo minyama upepo.
Shoga simonione nitaumia shoga.
Ah, nipishe na wewe.
Nao. Basi turudini.
Sasa leo ndo nitajua kama kweli unanipenda, utafanya kitu ambacho mimi nakwambia hivi sasa. Hapa. Umenielewa?
Samuel, nimeshakwambia mimi siwezi. Kwani hutaki kunithamini lakini?
Kwa hiyo uko tayari tukose pesa, si ndio? Kwa kitu ambacho wewe utabaki nacho. Hawezi kwenda nacho wewe. Utabaki nacho wewe mwenyewe.
Kwa hiyo bora hela.
Of course, pesa ni muhimu sana. Ndio kila kitu. Inuka uende basi. Ah, inuka.
Bana, mzigo sio mchezo ule ndugu yangu.
Au sio?
Yani next time inabidi unitafutie vitu kama vile.
Usikonde mwanangu, wewe wakati wote, yani unaibuka.
Bana, mimi nakuaminia, unajua sasa.
Free.
Sema ndo next time. Nakuaminia ila mzee, mzigo sio mchezo.
Au sio? Yaani wewe wakati wote unaibuka tu hapa. Haina noma.
Bana, poa poa.
Haina noma.
Poa.
Poa. Wakati wote mwanangu, wewe be free, au sio?
Haina noma. Poa poa.
Poa, haina noma.
Bana, lakini sio mchezo.
Poa. Usikonde, haina noma.
Poa poa.
Poa.
Sijawahi kukutana na mtu mkatili kama wewe. Sijawahi.
Baby, kiukweli unajua mimi nakupenda sana. Hebu jiangalie up and down. You're beautiful. Mwanaume yoyote akikuona lazima avutiwe na wewe. Kwa hiyo tunaweza tuka make money. Si unaona kama leo tumepata 100,000. Kwa hiyo kesho tunaweza kupata 300,000, 400,000, milioni na zaidi. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na shida ya pesa ndogo ndogo. Eh? Mimi nitakuwa marketing manager. Wewe kazi yako utakuwa ni kukaa hapa ndani. Mimi naleta watu tu. Naleta watu, tunapiga hela tu. Life is good bwana. No, sasa unalia nini? Baby. No, usilie sasa. Sasa unalia nini wakati ni biashara nzuri?
Kwa nini umeamua kuniacha kwenye wakati mgumu kiasi hicho?
Sikiliza nikwambie wewe, mapenzi hayalazimishwi. Na kwa jinsi hivyo ulivyo nitakupeleka wapi? Nitakutambulisha kwa nani wewe? Hebu jiangalie juu mpaka chini.
Mbona mimi niko sawa tu.
Ndio macho yako yanapokudanganya eh?
Ina, wewe ndio kila kitu kwangu. Na mimi nilikuwa nakutegemea wewe kwa kila kitu. Sasa mimi nitaenda wapi? Nateseka. Mimi nimekusamehe tu, yaishe tu, turudiane.
Sikia nikwambie jambo la msingi, nikutoe katika wasiwasi kabisa. Nimekuacha kwa mambo makuu mawili. Kwanza, siwezi kuishi na mtu maskini kama wewe, kila siku nahudumia mimi. Pili, familia nzima kuanzia baba mpaka wajukuu hakuna mwenye afadhali. Manake nini?
Tumetoka mbali lakini
Sina muda wa kupoteza kwa mtu ambaye sina malengo naye. Unaweza ukaondoka.
Mimi ndo Grace babangu. Nikiongea la kwangu halirudi nyuma. Nimekwambia leo hapa patupu. Hamna chakula, hamna nini.
sasa mama, nikale wapi mimi mwanao?
Wewe liangalie kwanza kubwa zima. Jamani. Yaani kwanza tumekusomesha kwa shida sana. Hapo humu ndani ni mzigo jamani, mzigo mtupu. Ah.
Lakini mama, kwa nini kila mara mnapenda kuongelea kuhusu elimu yangu? Ha? Sasa nifanye nini mama? Unataka nifanye nini? Kila kitu humu ndani elimu, elimu. Nitapata kazi mama siku moja, nitawasaidia humu ndani na nyinyi nyote mtafurahi.
Alafu naomba uchunge sana mdomo wako. Nitakuja kukurupukia maneno hapa wewe. Kamkia huko ulikotoka.
Na wewe ulikuwa wapi siku mbili hizi?
Hayo ndo maneno. Marahaba mzima.
Kwa hilo ndio jibu la swali langu.
Awe kama taki basi. Jamani, hivi wewe una uchungu sana kuliko mimi nilomzaa eh? Una uchungu sana eh? Mwanangu usisumbue. Kapumzika. Wiki mzwanda wangu.
Yaani mama, haya ni maisha gani mama unaishi na mtoto wako? Yaani mtoto hajakuwa ndani siku mbili, anakupa pesa tu unakubali kirahisi. Mama,
Nenda zako usipige kelele. Una nini nawe? Wapi? Maneno matupu yanalambwaga. Kaka.
ndugu yangu, sijui mama ana mpango gani na binti yake.
Lakini mimi sidhani kama mzazi anaweza kuwa na nia mbaya kwa mtoto wake.
Hebu fikiria. Binti hajalala nyumbani siku mbili. Alafu anarudi anampa mama pesa, mama anafurahia tu. Sasa unategemea mama huyu ana malengo gani?
Kwa hilo mimi sina la kusema kwa kweli.
Ndugu yangu, naamini katika maisha haya mwanaume usipokuwa na hela ni majanga makubwa sana. Sasa ukiangalia unaishi na familia ya wazazi ambao sio waelewa, alafu na ukiangalia familia zetu duni hizi za kimaskini, basi majanga makubwa sana. Nimejifunza vitu vingi sana mpaka sasa. Hatari.
Mimi sina la kusema, lakini neno ambalo naweza kusema ni moja tu. Usali na pia uvumilivu. Na kila kitu. Unajua kwenye maisha mara nyingi mambo mengi au mitihani mingi huwa inatokea. Kwa hiyo uvumilivu ni kila kitu, pamoja na kumwomba Mungu pia.
Kweli ndugu yangu. Nashukuru sana kaka, maana nilikuwa na ubao. Uta complain kubwa sana mkubwa.
Kawaida si unajua?
Kwanza mdima.
Si mchezo.
Mkubwa.
Utaniambiaje na mimi tumelala wote humu ndani bwana, bwana nataka kuletea masuala ya kijinga.
Sasa mke wangu, hebu angalia kwanza. Hebu tazama hapo, tazama hapo.
Nimeangalia sehemu zote na hapa ndo nilikuwa nimeweka hapa, si ndo nilikuwa nimeweka hapa jamani, sasa zimeenda wapi?
Funua basi na mitandiko. Wewe ulimuona nani mke wangu anamwibia mume?
Haijalishi mimi ndo na nipe langu mimi. Nipe langu. Nipe langu bwana, sitaki bwana hivi lakini ya.
Bwana wewe najua wewe unanitafuta mimi unanitafuta mimi.
Nipe langu. Utoke. Nasemaje?
Oh oh.
Nipe hela yangu bwana.
Wewe nani ulimuona anamwibia mkewe? Sasa nimejibia mimi mwenyewe bwana.
Jamani, unajua mimi hela nimeipata wapi ile jamani?
Mimi sijui sasa ziko wapi sasa hizo pesa zako.
Ngoja nikwambie ile hela inatembea ndani. Mimi tunalala tu ndani.
Sijui sasa mimi. Ah, bwana, unaona unanivunjia heshima unaona?
Nipe langu, sitaki hela yangu. Wewe nipe langu.
Unaona tunavunjia heshima.
Wewe nipe langu.
Mama, vipi?
Hebu niache kwanza.
Hela yangu bwana.
Mama, baba.
Sitaki.
Nyie jamani, hamuoni aibu nyie watu wazima kugombana kama watu wadogo jamani?
Nipe hela yangu.
Huyu kavuta bangi huyo. Na huyu katoka jeshini huyo.
Haijalishi kama navuta bangi, mimi nitalipa hela yangu sitaki.
Mama, tafadhali.
Nini?
Hebu acheni hizo bwana. Nyie watu wazima mnagombana nini?
Hela yangu mimi na wewe utoki, nataka hela yangu.
Naondoka.
Nasemaje? Usirudi hapa, nakwambia hela yangu unipe.
Na nitarudi.
Na nataka hela yangu mimi sitaki.
Wewe mwanamke ukiondoka utabangi.
Mama yaishe bwana. Mbona kwa kama watoto wadogo mama?
Sio mtoto unajua mimi yangu nimepata wapi? Unajua mimi nimepata wapi hela yangu ananichukulia.
Sawa basi hebu yaishe basi, acheni kugombana.
Mtu ana nimeweka pale hapo anachukua, anajua mimi nimepata wapi huko, mimi sitaki huko.
Sasa mama, mbona tabu kila siku kelele mama, nyie watu wazima.
Mimi sikubali hela yangu. Mimi haki yangu haiwezi kupotea, sitaki, mimi nataka hela yangu. Hela yangu mimi nimeweka kwa wapi?
Sasa unajisikiaje uko katika hali kama hiyo?
Torudia tena brother.
Tatizo lako mdogo wangu, wewe mbishi. Nimeshakukataza mara nyingi sana kujihusisha na wale makundi lakini unisikii. Ona sasa. Hebu niambie ni nani ambaye uko naye katika ile kundi amekuja kukuona wewe hata mara moja?
Ni kweli brother, sasa nimeanza kukuelewa. Torudi tena.
Wewe huwezi kunielewa. Na hilo ndo tatizo lako. Na kukwambia hapa nilipo mimi sina hata shilingi, sijui hapa nitakulipia nini hapa hospitali.
Kama vipi kaongea na Bimdashi tu yani, atatoa fresh.
Bimdashi wewe mwenyewe si unamjua majanga yake. Basi poa, wewe sikilizia hapa. Ngoja.
Ehe, shoga yangu.
Haya, mbona furahi?
Aka kufurahi ndo wajibu wangu. Nikukasirikie ndo ugomvi na wewe.
Hapo sasa. Haya, nipimie mkaa ndugu yangu.
Naona jinsi mnavyopendana. Mtu na mdogo wake, undugu wa hiari, sheti umetanda, lakini kibando mnasalitiana tena.
Ananisaliti kivipi?
Aka we Grace we, hebu acha kwanza mdomo wako mpaka usutwe. Ijapokuwa ninaongea ukweli. Shoga yangu yanihusu, nipe nikakupimia mkaa.
Chris, wewe shoga yangu wa siku nyingi. Niambie ndugu yangu, niambie. Sitomwambia mtu yoyote.
Mie tena nikwambie wewe. We mwenye shoga yako.
Maki sijui ananisaliti kinamna gani.
Ngoja kwanza. Maana nikinyamaza kimya utaona kama mimi labda mimi naogopa. Nafikiri unanijua. Siogopi mtu yote. Sasa ndo ninakwambia kama ifuatavyo. Yule mdogo wako mnayependana mwenye mdogo wangu wa nini wa hiari, unakula naye, unacheka naye na kulala naye. Haki ya Mungu dada.
Ndo anakuchukulia mume tena.
Eti?
Umenisikia unataka faida?
Badra.
Nani? Shoga, niambie unataka vipimo vingapi jamani nikapike mie? Aka!
Grace. Sikiza shoga yangu.
Aka!
Naomba nisikilize shoga.
Nacheka kama mazuri.
Nisikilize shoga yangu. Eh? Naomba msaada wako. Mimi nawe mguu kwa mguu mpaka kwa Badra. Nisindikize shoga yangu tukamuulize.
Mimi naona kama unanitania. Wewe tena mtemi wa mtaa. Kila mtu mwogopa utakupigana naye. Mimi mwenyewe nitakupigana na mimi wa kumshinda Badra eh. Ah, wewe usinitanie bwana wewe. Niambie nipime mkao nikupe mfuko wako. Langu ndo nishamaliza. Mkaa basi.
Badra huyu ananitenda mimi hivi. Leo sikubali. Itajulikana mbichi au vipi?
Utajijua. Hela! Hayo tena yenu. Na kwanza siogopi. Hata mnijie na nini? Matarumbeta, sijui mdundiko mbele. Siogopi. Ndo Grace mie mtaani nafunga. Shavuruga. Aka. Jamani.
We, tena ukome kuchukua ume za watu. Muangalie sura yake ilivyokuwa mbaya vile.
Nakwambia hivi usipende kukurupuka kama chafya. Unanielewa? Huwa unauliza kwanza.
Wewe. Muangalie una taa haya mtoto mdogo. Wajifanye dada dada, misaada kila kucha.
Wewe ishia hapo kwa msaada gani? Kwa msaada gani? Unalipia kodi? Na lala kwako.
Umesahau.
Kwako. Wewe vipi wewe bibi?
Hujui eh?
Tuheshimiane babu wewe.
Basi nakwambia ukweli kwamba ukome kuchukua ume za watu. Mwanaume wa mtu sumu, nakwambia hivyo. Nita ukome na ukome kumchukua mume wangu. Una taa haya mwanamke mdogo wewe. Mwangalie.
Kwa mwanaume gani? Kwa mwanaume gani? Mwanaume kanyata.
Kanyata, kanyata.
Napenda kukaenda mtoto mdogo mie. Sina hata muda huo.
Ungemtaka. Mwangalie vile.
Chefu.
Unaishi kwa misaada ya watu.
Kwa misaada ya watu. Angalie. Kubwa zima una tahaya, unajua kushindana na mtoto mdogo. Nenda babu wewe.
Ni mji nitakufundisha wewe.
Eti mji, kwani wewe hujui kama hili bahari? Ndio maana unakuja mbio mbio.
Kwa hela za wenzio.
Una aibu. Hiyo minyama tu hata ya sambusa ipo. Nenda huko.
Nitakuonyesha wewe.
Mishafuka mitikiti maji wewe wapi wewe? Nenda babu wewe usinivuruge mimi sasa hivi.
Hilo. Utampata nani kukulipia kodi ya nyumba?
Unafanya nini hapa?
Alikuwa anakutafuta wewe.
Anatafuta mimi wakati ameniacha nyumbani. Sara, unafanya nini hapa?
Kweli kaka, nilikuja kukuangalia wewe, lakini pia nilikuwa na shida nyingine.
Shida gani?
Nilikuwa na shida na hela. Kuna tatizo limetokea na natakiwa nilisolve kesho. Sasa nikasema nimfuate kaka Samuel sababu wewe ni rafiki yako, mimi ni kaka yangu.
Unajua sasa sikuelewi kabisa. Hebu nyanyuka ondoka. Ondoka!
Naendelea fresh, niko poa.
Kwa utarudi tena kwa wahuni wenzako wale.
Wala sirudi, ila kuna issue nyingine nataka nikwambie. Nataka nisepe niende South.
South. Hivi nani alikudanganya kwamba South kuna maisha mazuri?
Hebu sikia bwana, hapo wenyewe Bongo hakuna maisha, maisha mabovu. Wenyewe umepiga mtabu sana tu. Angalia, hebu jicheki jinsi ulivyo. Wewe mimi niache nisepe niondoke. Hautaki mimi nikusaidie?
Sikiliza nikwambie dogo. Unanisikia? Watu wengi wanaenda South wanarudi hapa tunawaona hawana issue yoyote. Sasa unataka kuniambia ukienda huko utaenda kufanya kitu gani? Hauna elimu, hauna nini, utaenda kufanya nini South?
Sio kama mimi, sawa? Mimi nishajipanga kila kitu, hii issue nakudokeza wewe. Hata wewe mkubwa sijamwambia.
Sasa ndo nakwambia usinishirikishe katika mambo yako haya. Sawa. Lakini mimi nishakwambia kabisa kama huko unataka kwenda South hakuna maisha mazuri. Vijana wengi wanaenda wanarudi tu hapa mjini na hawana chochote.
Sikia, mimi ni mtoto wa mjini, nikienda kule maisha yangu yatakuwa fresh tu. Wewe hutaki mimi nikusaidie?
Sasa wewe baki, ndio nakwambia bakia na ubishi wako.
Sawa, lakini mimi nachomoka tu. Watu wengine mimi ndio maana napenda kwenda kulawida sana. Sipendi kukaa home wala nini. Sasa subiri utaona. Utajua mziki wangu ukoje.
Unajua mimi ni mtu mzima na nina akili zangu timamu. Sasa huo mchezo unaofanya na Samuel Siku nikija nikugundua ukweli, unajua tutaelewana humu ndani.
Kaka, mimi siwezi kufanya kitu chochote kibaya na kaka Samuel. Mimi namheshimu kama anavyokuheshimu wewe.
Na ndo nakwambia hivyo. Samuel mimi ni rafiki yangu na namjua vizuri. Kwa hiyo usije ukajisubutu hata siku moja kuja kutembea na Samuel. Unanisikia? Tunaelewana? Umenielewa? Wewe umenielewa?
Ndio kaka. Alafu kaka, mimi usinifikirie vibaya. Mimi siwezi kufanya kitu chochote kibaya na kaka Samuel, namheshimu.
Unajua Sara, wewe ni mdogo wangu. Na unajua kabisa mimi jinsi gani ninavyokupenda. Na wewe ni mtu pekee humu ndani unajua thamani yangu mimi. Kwa hiyo mimi sitaki kuona wewe ukienda katika njia mbovu. Unanisikia?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Kama ni maisha tutatafuta, mambo yatakuwa mazuri kwa kuwa na subira. Unanisikia?
Sawa kaka, nimekuelewa. Samuel, wewe ni malaya, napoteza muda wangu bure juu yako.
Ya kumbe malaya mimi ni nani?
Brother Samson kaniambia kila kitu kinachokuhusu.
Acha kuongea maneno kipumbavu wewe. Kati yangu mimi na nani malaya? Mimi na nani anajipendekeza kwa mwenzie?
Sasa ndo naelewa. Hauna hata chembe ya upendo kwangu. Unajisikia tu kunichezea.
Wewe hujui, mimi nakupenda sana. Lakini upumbavu na ujinga ndio unaondekeza kuongea vitu vya kipumbavu mbele yangu. Na kaa ujue kwamba mimi ndio faraja yako, sawa? Achana na habari za Samson. Sitaki kuzisikia hapa ndani. Wewe ni upumbavu, unaletea vitu vya kipumbavu. Usinichanganyie habari. Na kaa ukijua kuna dili moja kubwa sana nataka nikupe dili ya pesa. Lakini nakushangaa na kuna mtu ambaye huna msimamo, unaongea maneno ya kijinga kila wakati na kutokujua mimi ni nani yako, sio?
Ni mlaumu nani kati yako na yeye?
Sasa mimi nahusika na nini hapo mama?
Samson, hakuna usichokijua. Hivi kwa nini unanifanyia hivyo?
Ya kweli mama, mimi aliniambia, lakini sikumruhusu kabisa, nilimkataza. Yeye mwenyewe mtoto wako na ubishi wake. Sasa mimi nifanyaje?
Samson, unakosa huruma. Sio vizuri unavyonifanyia mwanangu. Hebu angalia babako jinsi gani alivyoondoka katika mazingira ya kutatanisha. Naenda kuangalia shamba Morogoro kimya mpaka leo. Kila kitu mundani ni mimi. Mimi ndo nihusike na kila kitu mundani. Si chakula, si lolote. We huna kazi wala huna chochote. Kwa hiyo unakosa huruma kabisa juu yangu.
Nalijua mama hilo. Na ndio maana niko hapa kwa ajili yako.
Acha unafiki wewe. Acha unafiki huo. Yaani kiukweli kabisa ni afadhali ungeondoka wewe akabaki yule chizi wangu. Pamoja na wendazimu wake, lakini mimi alikuwa ananisaidia. Nilikuwa sikosi 2000 2000 kwake. Hivi una faida gani humu ndani?
Sara, unaogopa nini mpenzi wangu? Kwanza hamna atakayekuona. Tukishuti hakuna mtu yeyote atakayejua.
Samuel, nimekwambia siwezi na sitaki.
Sasa mbona mwenzio huyo hapa kakubali, yuko tayari? Wewe kinachokufanya unasema uwezi nini?
Sister, unaogopa nini? Chukua hiyo pesa basi.
Hem, tushuti kwa sababu kwanza hata kushuti na shuti mimi mwenyewe, hamna mtu ambaye atashuti. Kusema kwamba akishuti hapa atatoka nje ataenda kuanza kuhadithia watu, hicho kitu hamna. Isitoshe kwanza mnaendana. Hem, kubali bwana tushuti bwana. Tatengeneza hela ndefu unajua. Kiulaini kabisa. Tushuti wewe sasa.
Sidhani kama hiyo ni akili yangu.
Kwa nini unasema hivyo?
Samuel, huo sio upendo, ni udhalilishaji.
Hatudhalilishani mke wangu. Hii ni biashara tunafanya. Sasa tunadhalilishana nini tena?
Mimi sio mke wako. Mimi sio mke wako. Kama ningekuwa mke wako usingenifanyia hayo.
Kwa hiyo alichokifanyia kipi cha ajabu? Mbona picha za kawaida tu? Eh? Kama sawa. Sawa. Shika hizo kwanza. Shika mimi. Shika. Pesa ambayo tunatengeneza. Eh? No, usilie sasa. Sasa unalia nini? Ngoja, kazi umeifanya vizuri. Sawa. Mbona ulichokifanya ni nani sio cha ajabu sana, kawaida tu. I hope kwamba biashara utafanya biashara vizuri sana. Sababu kazi nzuri, wewe angalia mimi. Eh. Angalia mimi. No, sasa unalia nini? Usifanye hivyo, eh? Baby. Eh? Unaona uliperform vizuri. Yaani bonge ya kazi.
Kumbe uko wapi? Hey. Vipi? Mbona uko hivyo?
Niko sawa tu.
Sala. Wewe ni mdogo wangu, mimi nakufahamu vizuri. Najua uko sawa. Hebu niambie tatizo ni nini?
Amna brother Samson. Nawaza maisha yetu. Sijui lini tutatoka katika huu umaskini.
Sala, usiseme hivyo. Vyote vinapangwa na Mungu. Sawa? Naamini siku moja mambo yatabadilika, yatakuwa safi kabisa.
Kila siku tunamuomba Mungu, mimi nahisi hatusikii.
Hapana, Mungu anasikia vizuri maombi yetu. Lakini tunachotakiwa tuwe na amani, tuwe na uvumilivu pia. Sawa?
Nakuelewa. Chukua.
Za nani?
Hiyo ya kwako.
Sawa. Pesa yote hiyo umeitoa wapi?
Kaka, wewe uliniambia mimi nijitambue. Najitambua, ndio maana nitatafuta hela naleta nyumbani.
Sawa, lakini Sala, wewe ni mdogo, hufanyi kazi, hakuna kitu chochote ambacho unachokifanya kinakuingiza kipato. Kwa hiyo lazima nihoji, hii pesa umeitoa wapi?
Kaka, ukianza kuhoja tutafika kokote. Naomba tupokee hiyo hela.
Sawa mdogo wangu, asante kwa kunikumbuka. Lakini kwa sababu hizi pesa ni nyingi, itabidi nigawe nusu nimpe na mama.
Ya mama ninayo kwenye pochi, nitampa.
Hebu niambie una tatizo gani kubwa linalokusumbua?
Ni kweli na matatizo kakaangu, na matatizo yangu mimi ni kuhusu mapenzi.
Mapenzi? Mapenzi kivipi yani?
Kuna mvulana nampenda, lakini hatuendani kabisa.
Unamaanisha nini unaposema mwendani?
Haelekei kunipenda, ananifanyia mambo ya ajabu, ananitesa.
Kijana mwenyewe ni nani? Ni yule yule mshikaji anayekaa pale juu pale nilikuwa nakuzinguaga naye?
Wewe mimi nimeshaachana naye.
Tatizo lako Sara, wewe ni mbishi. Wewe ni mbishi sana. Nishakuonya kuhusu masuala ya kujihusisha katika mapenzi, lakini hutaki kunisikia. Unaona sasa anavyokutesa? Ha? Ikiwa mimi mwenyewe nashindwa kwa control, itakuwa wewe Sara? Wewe ni bado mdogo. Na kwa umri wako huu hupaswi kabisa kujihusisha na mapenzi. Mbona sasa? Shauri yako. Kila siku nakukataza.
Hiyo mimba nimekwambia ukaitoe. Sijui na wala sitambui.
Samuel, naona unisikie. Nimekwambia hii mimba sitoi.
Unajua unaongea vitu kama umechanganyikiwa. Hivi hao wateja walikuwa wanapishana hapa, wateja wako, leo unakuja kunipointi mimi. Wewe una uhakika gani kama mimi mimba ni ya kwangu?
Haujijui eh? Okay, na wao wateja. Mimi ningewajuaje kama sio wewe? Ningewajuaje?
Alafu wewe ulisikia wapi Changudoa akajua mimba alikuwa nayo huyo mtoto babake ni nani?
Samuel, mimi Changudoa?
Hapana. Usininukuu tofauti. Sijasema wewe ni Changudoa na wala sijamaanisha kwamba wewe ni Changudoa. Ila nimesema mfano.
Sawa. Nisikiza nikwambie kitu kimoja. Nadhani unajielewa. Siwezi kutafuta dhambi kwa sababu yako. Hii mimba sitoi. Na ukiendelea kunipokea kwa sababu ya hii mimba, nitamwambia Brother Samson kila kinachoendelea.
Utamwambia nani? Umwambie Samson. Thubutu umwambie.
40 ya mwizi leo ishafika leo. Hebu fanyeni haraka.
Msifanye hivyo. Mama, msifanye hivyo jamani, msifanye hivyo tafadhali. Naomba tuelewane. Mimi nitalipa kesho.
Lete hela.
Sina pesa kwa sasa, lakini kesho nitalipa.
Utapata wapi? Utapata wapi? Na umesoma kazi una. Ujishangai?
Shangaa.
Na angekuwa anataka kutoa hiyo pesa, ungekuwa unataka kutoa usingetukimbiza siku ile. Ungetoa
sasa. Hebu kiangalia hiki kinacho kinalia ni kuto kuzurura mitaani.
Jamani, nitawapa mimi kesho na waidi.
Tupe hela, sio maneno. Hela babu,
Na kama
Tudhalilishe jamani, sio vizuri mama. Mama hata wewe.
Toto usilie, tupe hela. Nasikia una kampuni, tupe hela.
Usitoe macho kwa kundi saa, unadaiwa hela wapi? Toa.
Maskini. Siendi kokote.
Utakwenda uende?
Siendi.
Utakwenda uende?
Sitoi mimba, si nimekwambia sitoi mimba.
Sasa mimi nakwambia hospitali.
Ah! Samuel! Samuel!
Sara.
Samuel, Samuel, naumia.
No, unajiumiza. Vumilia mdomo. Kelele basi. No, vumilia. Utapona. Utapona Sara.
Samuel, naumia. Nitie mamangu. Nakuomba. Nitie mamangu. Nataka kakaangu.
Sara. Sara. Vumilia, utapona. Utapona. Sara, usijishike tumbo, unaumiza.
Umenishangaza sana ndugu yangu. Yaani kwa sikutegemea kabisa kama unaweza ukanifanyia kitu kama hichi.
Samson, naomba nisamehe, najua kweli nimekukosea, Lakini kwa sasa naomba tuweke hizi tofauti pembeni, tuangalie ile mgonjwa kwa sababu hali yake unajua sio nzuri.
Samehe. Kunifanyia kitu kizuri ndugu yangu. Yaani si wewe ya kunifanyia hivyo, eh? Sasa mbona hujanishirikisha kipindi mnataka kutoa mimba? Sasa hivi unaniita mimi. Sasa mimi doctor mimi. Eh? Fanya fair, unataka kunulia mdogo wangu?
Hapana, sina maana hiyo. Samson, naomba tuangalie ile mgonjwa tujue kwamba anaweza kurudi katika hali yake ya kawaida. Tuweke tofauti hizi pembeni kwanza.
Haiwezekani yani ukanifanyia hivi mimi mshikaji wako. Yaani hata thamani yangu huitambui kwako. Kwa nini wewe sio kunifanyia kitu kama hichi? Unajua rafiki. Vipi mama? Ha? Vipi? Ha?
Kakaangu.
Nini kwanza?
Kakaangu umeniwahi.
Vipi kwani?
Mama yuko wapi? Mama yangu yuko wapi?
Mama ametoka, ndio maana nimekuja mimi.
Nisamehe kakaangu. Nisamehe. Nisamehe kwa kutokusikiliza. Ukaidi wangu umeniponza.
Pole sana, pole, pole, utajisikia poa. Sawa. Usiongee hivyo. Sawa.
Kakaangu. Penda sana kakaangu.
Nakupenda pia.
Samuel amenishauri kutoa mimba, sikutaka. Ameniua.
Usiseme hivyo sawa, hauwezi kufa. Sawa.
Siwezi kupona kakaangu, siwezi kupona.
Kwani usipone? Usiseme hivyo, Mungu atakusaidia utapona.
Naomba uniombee kakaangu, naomba uniombee.
Jikaze. Sawa, jikaze bwana. Sawa.
Mimi nakuacha kakaangu.
Huwezi kufa bwana.
Nampenda sana mamangu. Nitamani kumuona kabla sijafa.
Huyo mjinga mwenzio anaendeleaje?
Mama, kwaona mimi nimeshakuwa mjinga sasa.
Ujijui eh?
Sawa mama Aisha, anaendelea vizuri.
Yaani wakati mwingine unashindwa kuelewa matumbo anatoa kitu gani. Yaani wewe una faida gani kwa wadogo zako? Wadogo zako wanafanya masuala ya kijinga, wewe umekaa tu kama zuzu. Naongea na wewe. Unanitoa tu mijicho yako hiyo. Sijui kama unanielewa. Hata sijui hata hiyo elimu uliyosoma, sijui umeingiza kitu gani kwa kichwani. Yaani elimu uliyopata haijakukomboa chochote.
Mama basi Aisha, usiendelee kulumbana.
Yaani hatuwezi kuyaacha haya mpaka unifurahishe. Mjinga wewe.
Lakini kwa nini umeamua kunifanyia vile ndugu yangu?
Naomba nisamehe ndugu yangu, nilipitiwa tu.
Ulipitiwa. Ndio maana kila siku Sala alikuwa analalamikia sana kuhusiana na mapenzi. Kumbe mtu mwenyewe ni wewe. Wewe nakujua Samuel, wewe ni rafiki yangu mimi wa muda mrefu sana. Kwa nini lakini umeamua kuniharibia mdogo wangu?
Si rafiki yangu.
Samson, sina la kusema zaidi ya kuomba msamaha ndugu yangu. Najua nimekukosea lakini naomba nisamehe.
Samuel, nataka nikwambie, na mimi sina tena la kuongea zaidi ya kukwambia asante sana kwa kuniongezea maumivu katika maisha yangu. Wewe sio rafiki wa kweli. Wewe sio rafiki wa kweli, wewe ni msaliti.
Nashukuru sana kakaangu, umenihudumia mpaka sasa hivi, so najisikia vizuri.
Usijali Sara, wewe ni mdogo wangu na kama usitaweza kukimbia matatizo yako, sawa?
Vipi, mama yuko wapi?
Mama atakuwa katika mizunguko yake, si unamjua, angekuwepo hapa kesi tupu.
Amenisusa, tazani sio mwanae.
Na mimi nafikiri alikuwa anasubiri ufe tu, na kama uko hospitali ungekuwa unagawa pesa, ungemwona kila siku.
Mama kwa hela.
Unamjua lakini yule mama yako. Vipi lakini unaendeleaje sasa hivi?
Mimi namshukuru Mungu. Lakini kaka, hizi dawa na hivi chakula hivi napata kwa shida zinaniendesha sana.
Kwa nikuandalie nini?
Chips.
Chips? Hela hiyo nitaitoa wapi mdogo wangu?
Chochote kakaangu.
Uji?
Sawa.
Sara, naomba uniambie ni kitu gani umekosa? Umekosa nini Sara?
Kwa nini kaka? Mbona uniongelea mafumbo?
Yaani umekosa nini mpaka ukaamua kufanya video chafu kama hii Sara?
Video?
Umekosa nini mpaka ukaamua kufanya video chafu kama hii Sara? Hmm? Kwanza ni nani alikushawishi kufanya ujinga kama huu? Eh?
Kakaangu nisamehe. Nisamehe kakaangu. Nisamehe kakaangu.
Mtoka hapa. Nyanyuka ukae. Sasa nataka uniambie ni nani alikushawishi kufanya ujinga kama huu? Eh? Eh? Ongea nawe. Aniambie ni nani alokufanya ukafanya ujinga kama huu? Niambie nani alikuruhusu kufanya ujinga kama huu?
Kaka Samuel kaka, lakini aliniambia sitaonekana sura yangu. Kakaangu naomba nisamehe. Nisamehe kaka. Nisamehe. Nisamehe kakaangu. Kaka naomba nisamehe. Kaka Samson.
Vipi, mbona umestua hivyo? Kuna tatizo ndugu yangu? Kama kusamehe ushanisamehe. Tatizo ni nini? Kumbuka mimi na marafiki wa siku nyingi. Haifai kugombana.
Mimi sio marafiki. Mimi sio marafiki. Wewe sio rafiki. Wewe Samuel kumfanyia vile sana. Eh? Wewe kumfanyia vile sana. Sara kama mdogo wako wewe. Eh? Sara kama mdogo wako. Ni mtu mbaya sana. Kama sikumtegemea hata siku moja katika maisha yangu. Wewe sio rafiki. Wewe kumpiga picha chafu sana. Eh? Unazisambaza picha chafu mtaani. Kwa nini unaamua kunifanyia hivyo mimi? Mimi mdogo wako kabisa yule.
Siwezi kufanya hivyo Samson. Siwezi kufanya hivyo.
Wewe ni muongo, ni mnafiki na kujua. Na wewe sio rafiki wa kweli. Wewe ni mnafiki. Naomba nikwambie kitu kimoja. Na unielewe. Nikija nikaziona zile picha tena mitaani, na kweli nitakuhamisha mji na nitakufanya kitu ambacho hukitegemea. Na kuanzia leo mimi sio rafiki yako tena. Kaka kweli. Unajua mpaka sasa hivi siamini ndugu yangu.
Ndio ilivyo ndugu yangu. Hongera sana.
Kaka.
Hongera bwana, Ah, usijali bwana.
Shukrani sana. Umepata kazi?
Ndio bwana.
Mungu wewe.
Hongera sana bwana.
Bwana kaka, shukrani. Yaani mimi wewe ni mtu muhimu sana.
Usijali kabisa ndugu yangu.
Mimi sijui hata nikushukuru vipi ndugu yangu.
Tuko pamoja. Ndio hivyo.
Bwana shukuru sana kaka. Yaani da.
Asante sana. Karibu ndugu yangu. Hongera sana.
Shukrani kaka.
Asante bwana.
Pamoja sana.
Ah, poa.
Mama Yola, mimi napata sipati.
Ndugu yangu, kwani tunagombana?
Sio tunagombana mama, una mambo ya ajabu. Mimi nakupaje hela unatumia?
Wewe ukiongea utakuwa unanitusi. Na mambo ya ajabu unatembea bila nguo barabarani.
Sio hivyo mama, hela yangu nimekwambia na malengo nayo unatumiaje bwana wewe mama, naomba hela yangu.
Wewe sana.
Ah, huku ndo unapofungaga hela. Wewe unafungaga hela huku.
Wewe Jamani. Ah, sasa nimekuwekea.
Mama mimi nataka kazi na kazi.
Jamani.
Ah, kwanza ngoja Bwana Hela zangu pia hata kuniomba.
Nitakupiga sana wewe. Nitakupiga.
Kusulia nini?
Ah.
Eh?
Mama anachukua hela zangu mimi bila kumwambia maana yake nini?
Nini kwani?
Ah.
Eh? Mna tatizo gani? Mama.
Mzee kulikoni hiyo furaha?
Sio tena niwaambiaje mama. Lakini leo nina furaha.
Wewe. Je, kukuona hivi kakaangu na nini?
Mama, nina furaha sana. Nimepata kazi!
Umaskini baba!
Fika kwa tabunda la hela afanye kazi.
Umaskini baba! Oh, wapi kaka? Mama mbona hivyo?
Mama. Mama.
Wewe bwana Bukelele huko.
Shughuli zake mwache.
Mimi nifikia wewe umeokota mabunda hela kumbe umepata kazi.
Tumeishi miaka yote hii na leo nimepata kazi hata kufurahia.
Sasa kazi ina furaha gani mpaka afajaje kufanya kazi mshahara pokee baada ya mwezi? Kuna nini ndani yake?
Sasa
Furaha inakuja baada ya pesa.
Mama unataka nini mamangu? Eh? Nimepata kazi nataka ufurahie. Mama.
I'm so happy.
So happy. Mambo yatakuwa mazuri. Vile vitu vilivyokuahidi sawa.
Ehe. Kimoja baada ya kingine.
Kimoja baada ya kingine.
Ah, wow.
Mama. Hapa ndio nyumbani kwa Samson. Yaani hapa ndio ipo nyumbani kwetu kuanzia sasa.
Babangu. Hongera sana.
Asante baba.
Hongera sana babangu. Hongera.
Asante. Yaani hapa akija na baba tunakuwa tumekamilika familia nzima.
Samson.
Babako alihitaji mwenye kwenda kuishi kijijini. Sasa wa nini tena kumleta hapa?
Hapana mama, mnajua nyote mmeshirikiana kunilea na kunisomesha. Kwa hiyo na yeye pia ana haki ya kula matunda yangu kwa sasa.
Hayo ni maamuzi yako. Jamani, nyumba kubwa hii. Hivi ulitumia muda gani kuikamilisha hii nyumba?
Ah, mama, pesa ndio kila kitu unajua. Kwa unapokuwa na pesa unaweza ukafanya chochote. Hata hivyo hii mimi nilikuwa nafanya kimya kimya ili ikamilike ndio niwalete. Na ndo kama hivi mnavyoona.
Hatari.
Sasa vipi kuhusu vitu vyetu kule?
Vile achana navyo. Unaona nyumba ina furniture zote yani. Full furniture. Kwa hiyo sidhani kama vile vina umuhimu tena. Uzuri tu tutanunua vingine, sio issue sana. Kwa hatuna haja nayo.
Ya gharama hii. Jamani.
Haya, njoo nionyesheni kuna dining.
Sikutegemea kama nitakuwa sehemu kama hii. Hongera sana mwanangu.
Asante sana baba. Kikubwa mimi nafurahi kuona wazazi wangu mkiwa na furaha, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria kwa muda mrefu sana. Kwa kama nyinyi mna furaha, hata mimi nina furaha pia. Karibuni. Karibuni sana.
Sikutegemea kama ningeishi katika nyumba kama hii. Ulikuwa wapi wewe? Sio tukimbia na shida zetu sisi. Una hata aibu, unafakamia tu hapo.
Wewe nyamaza. Unaongea kitu gani wewe? Niache hivi hivi, huyu mtoto wetu sote sisi hapa. Nasema nini wewe?
Jamani, hebu tuache kulumbana mama. Mimi ni mtoto wenu. Hakuna mtu wa kusema yeye ni zaidi. Kwa hiyo wote ni wazazi wangu. Tuachane na mambo hayo. Hebu tuendelee kula.
Kwanza bila mimi wewe ungempata huyu au ungemzaa huyu?
Huyu. Sasa wewe ungekaa kule kisiwani kule bila ya mimi tukaungana mimi na wewe, ungemzaa huyu? Huyu mtoto wetu sisi sote tumemzaa. Oh.
Kakangu, ungekuwa na kuhangaika hivi kila siku, mbona ungekuwa umenenepa?
We koma. Koma nakwambia, nitakukunguta sasa hivi. Nitakushughulikia wewe.
Jamani.
Unanijua mimi dakika 3 nakwambia nitakubamiza. Wewe haya.
Mama jamani, hebu yaishi jamani, hebu tule kwa amani. Mambo yao yameshapitwa. Tuachane nao, yameshapitwa na wakati. Mambo yao tule kwa amani, tufurahie maisha. Sawa?
Cheers Mama Sara. Cheers basi.
Ananiaga huyu.
Umenuna basi.
Bwabwa mtamu eh. Mtamu eh.
Baba ni
Yes, hello. Hey, I'm good. Vipi wewe? Sawa, sasa nilikuwa nakukumbusha bwana usisahau kuja katika ile ahadi yetu. Yeah, kamili. Ah, uwe na promise za kizungu bwana. Ah, okay, asante. See you. Okay, bye bye. Ah, okay. Dina, mimi nakupenda sana. Na kwa sasa nina kila kitu ambacho wewe ulikuwa unahitaji. Sasa sidhani tena kama kutakuwa kuna ugumu wa mimi na wewe kuwa pamoja.
Yaani wewe ni mwanamume wa pekee sana. Matendo yote nilokufanyia mpaka leo bado unanihitaji.
Mimi yale yote nimeshakusamehe. Kwa sababu kikweli nakupenda sana, lakini kikubwa nachoweza kusema niliteseka sana. Lakini maadam sasa hivi niko na wewe, siwezi kujutia hayo.
Nakupenda sana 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 kuliko kitu chochote, na ndio maana mpaka leo sijakata tamaa na wewe, na naamini wewe ndio mwanamke wa maisha yangu.
Nakupenda pia. Naomba unisamehe kwa mara nyingine. Ni ugumu wa maisha tu.
Usijali, mimi nimeshakusamehe na ndio maana leo niko na wewe hapa. Sawa. Mdogo wangu, leo nina furaha sana kwa sababu nimerudiana na mpenzi wangu Dina.
Dina unaifahamu?
Yeah, huyo huyo.
Huwezi kurudiana naye. Ina maana unataka kuniambia yote aliyokufanyia Dina umeyasahau?
Na unajua nini? Kwa kipindi kile Dina alikuwa na haki ya kunifanyia hivyo kwa sababu sikuwa na uwezo wa kumtimizia majukumu yake. Lakini kwa sasa nina pesa zangu, nina uwezo wa kumtimizia majukumu yake. Sasa tatizo liko wapi?
You can't be serious, bro. Hivi wewe unahisi Dina atakaporudi hapa kuwa na wewe atakuonesha penzi la dhati? Nisikilize kaka wangu. Anakuona una pesa zako, anajisikia kurudi kwako ili atumie hela zako. Akupendi.
Mimi naamini hayo ni mawazo yako tu ya kitoto. Lakini mimi naamini ananipenda. Ananipenda na tumerudiana kwa nguvu zote. Na ikiwezekana hapa hapa siku mbili tatu hizi unaweza kuona mambo tu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi ndo nimeshafanya maamuzi. Nimeamua tu kukwambia kama mdogo wangu kukushirikisha, lakini hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akazuia maamuzi yangu. Unanielewa? Hiyo nakupa tu taarifa. Sasa wewe mwenyewe utaamua, lakini mimi ndo nishafanya maamuzi. Sawa?
Hivi ka Samson.
Mama, kama nilivyokuambia, lengo langu mimi lilikuwa kubadilisha maisha yetu na mfumo mzima. Kwa hiyo kwa siku ya leo mimi ninaweza nikawa na kitu cha ajabu sana kwenu nyinyi. Lakini ndio hali halisi, lazima tukubaliane na ukweli mama. Hapa mnapojiona, hapa mlipo kuanzia sasa, hili duka lote ni la kwenu nyinyi. Aha, hili litakuwa chini yenu mama pamoja na Sala. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa mnasimamia kila kitu cha hapa.
Oh, unamaanisha mimi na mama?
Eh.
Oh, bro, I'm so happy.
Kote njoo, huko angalia.
Hadi huku.
Eh.
Ah, so happy. Thank you. Na shilingi ngapi? Unachukua. Okay.
Mke wangu, umeona mafanikio ya mwanetu hapa?
Lakini kweli mafanikio kayapata kwa haraka. Yaani kafanya kitu cha msingi sana mtoto wetu kiukweli.
Sasa unajua. Sasa tufaidi matunda ya mwanetu.
Mm?
Eh?
Wewe tena.
Ala, sasa nani?
Na kweli wewe unajisahau wewe. Wewe si ndio ulitukimbia kule tena? Kindibwi dibwi cha shida. Wewe mwenzio unaenda kuangalia shamba kuliko unatafuta njia ya kutoka pale. Je, ukanacha mimi peke yangu nahangaika. Wewe tena mtu wa kufaidi tena leo. Mimi nakuangalia tu unavyojifanya kimbelembele kila kitu wewe. Mimi nakuangalia tu.
Ulivyokuwa mbele kutangulia kila kitu. Ha, ha, kuhangaika nahangaika mwenyewe.
Sasa hapo mke wangu mimi unanisimanga mbele.
Ukweli lazima nikupe. Hukuniacha? Hukuniacha wewe?
Nimekuacha mke wangu.
Sasa.
Sasa kisi tumesahau ya zamani, sasa hivi tuna mke wangu. Lakini ukiangalia sana huyu mtoto alikuwa mzigo sana kwetu, kama zigo la misumari. Ah! Lakini sasa hivi mke wangu tufaidi kuku kwenda mbele, tule kuku kwenda mbele, na pombe za kizungu kwenda mbele.
Hapo hapo. Katika hizo pombe za kizungu. We haya tu. Yani we haya tu, kunywa tu. Mimi nakwanga unavyoifakamia mipombe na ile mipombe wewe huiwezi. Sasa we twende nayo. Twende nayo. Mwisho wa siku chali tunakupeleka kwenda kukuzika. Mimi ninabaki na starehe zangu. Kwani mimi nina hasara gani?
Lakini sasa mke wangu hiyo mitikatika sijui hiyo miteka wima, michimpungu. Sasa hivi mimi nimeitupa kule. Sasa hivi pombe za kizungu tu. Bas na kuku. Au unasemaje mke wangu?
Lakini ngoja nikwambie, twende mbele na kurudi nyuma. Mimi wakati mwingine mwenzio unaona aibu. Jinsi nilivyokuwa na mchamba ile siku za nyuma, alafu sasa hivi ndo ananihudumia kama mtoto mdogo. Kweli sio mwenzio nimemwona. Naona aibu kama anasema anajikazaga tu. Najibaraguza, lakini mwenzangu aibu hivi.
Wewe si unajua huyu mtoto alikuwa kwanza, unajua alikuwa mzigo, tena zigo la misumari mizito. Eh? Alafu isitoshe huyu umemweka tumboni mwako miezi 6, miezi 9. Nataka kusema miezi 6, miezi 9 umemweka tumboni mwako.
Haijalishi aibu iko pale pale.
Hawezi kukushinda wewe, eh? Unakuwa kama watu wengine tu.
Hey, baby.
Hey.
Hi. Oh, umewahi uko on time.
Yeah.
Hongera.
Asante.
Sasa baby, kuhusu ile mizunguko yetu hatutaenda wote. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka uniambie unahitaji nini na nini ili nikukamilishie. Mimi niendelee na kazi kwa sababu bosi amenipa kazi imenibana kidogo. Kwa hiyo sitoenda.
Hey, baby, sawa. Nikwambia nataka hela kumlipia mdogo wangu shule, hela ya kufanyia shopping vitu vya ndani na hela ya kulipa kodi.
Yeah, it's okay. Lakini kuhusu swala la kodi lisikusumbue sana. Nitakupa pesa ulipie angalau miezi 3 kwa sababu nina mpango wa kukuchukua kabisa.
Hey, baby kweli?
Kweli. Yeah. Sawa, basi ngoja nikukamilishie hayo ili wewe uendelee na ratiba yako, mimi na wewe tutaonana jioni. Sawa? Sawa. Dakika moja. Sawa. Dakika moja.
Aya.
Wazazi wangu, kwa sasa mimi nimeshakuwa mtu mzima. Na kitu kikubwa ambacho mimi nataka nikifanye kwenu ni kuwaletea heshima nyinyi kama wazazi wangu. Kwa sasa kuna binti nimempata. Nimeshapata mwenzangu kwa sasa. Na nataka ndani ya siku mbili tatu hizi hizi nimlete kwenu ili niweze kuwatambulisha nyinyi kama wazazi wangu.
Ah, hongera kwa hilo.
Mimi na baba yako tumefurahishwa sana na maamuzi yako kwa sababu kwanza umetuletea mtoto mpya katika familia. Kwa hiyo familia yetu inazidi kuongezeka. Ni kitu kizuri sana. Maamuzi mazuri.
Nashukuru sana wazazi wangu kwa kunielewa. Kikubwa mimi nilichokuwa nataka ni baraka zenu tu ili niweze kuendelea na mambo, kwa sababu sitaki kulemba. Nataka nifanye mambo yangu faster faster. Nimalize kila kitu.
Ah, safi sana. Ah, kwa sababu unajua utamleta huyo mtu hapa ndani atakuwa anakusaidia kwa kweli. Kwa sababu ukikaa na dada yako hapa siku zote hizi watu watakuwa wanafikiria vitu vingine ambavyo nje ya. Kwa hiyo ni vizuri. Au sio mke wangu?
Nashukuru sana baba. Nashukuru sana sana sana. Nashukuru sana wazazi wangu kwa baraka zenu.
Mi kuna kitu kidogo naona kama sijakielewa. Sasa tumekuwa sasa hivi wewe unaliona hivyo.
Kwa kweli hata mimi mke wangu sijaafiki. Sijaafiki kwa maana jambo moja. Samson akishaoa nyumba hii au yule mke akiingia nyumba hii, basi sisi tena hatuna chochote. Tutakuwa tunaitwa tu mama, baba, basi.
Achana na hilo. Mke ni mke tu. Atakuja hapa ndani. Kitakachofuata kwa Samson ni mapenzi yote ya baba na mama kuyabeba na kuyakabidhi kwa mkewe. Kwa maana sisi kama sisi hapa utakuwa tuna chetu. Na mimi nawajua wanawake wa mjini jinsi ilivyo. Wakiingia humu ndani washakuta mali. Akili zisharuka. Mwisho wa siku mume wangu tunaambulia tunarudi kule kule kwa miaka iliyopita.
Lakini mke wangu, wewe huwezi kumzuia mtoto wa kiume kuoa. Kwa hiyo litakalotokea lolote lile ndo hilo hilo. Lakini vile vile mke wangu, we akili una.
Hapo hapo. Yaani mimi na wewe huwa tunaanza vizuri, mwisho wa siku tunamaliza vibaya. Yaani ndio hilo tu. Yaani mimi sina akili tena.
Sasa mke wangu, si unisikilize ninavyosema, akili kama huna. Sasa we mke wangu, tutaendelea kukaa hivi hivi mpaka lini? Sasa mimi nina swala moja tu la kukueleza wewe.
Swala?
Njoo mkono.
Sawa. Namchangamsha mkono bwana, unipikie. Mimi njaa inaniuma kweli ujue.
Wewe unaona kazi rahisi hapo ka Samson.
Ndio ujitahidi hivyo.
Unanifanya nijute kuzaliwa mwanamke.
Alafu Sala. Hivi muelewa wazee hawa? Mbona ghafla hivyo kijijini? Kuna nini huko?
Ya maana unajua wazee wako. Wamebebana hapa mtu na mke wake safari. Labda umeenda kuponda raha tena kusahau shida.
Nakwambia huyo mshua nuksi kweli alipokuja asubuhi. Eti ananiambia, "Oh, nataka hela niende nikalipie mashamba." Basi kanipiga mpunga wa kutosha.
Wakati wao. Shauri zako, lakini baada ya kunipa mimi hela nikasome, unawapa wao wakatumia.
Sala, si nimekuambia subiri muhula uanze. Muhula ukifika mimi nitakupa pesa. Kama unafikiri la kusoma mimi itanishinda, come on.
Oh. Vipi kuhusu Rich? Ndio tumsahau kabisa, tuseme amekufa au vipi?
Da. Lakini kweli Sala, mimi mwenyewe nimemkumbuka sana Rich. Na natamani na yeye angekuwepo sasa hivi aone mafanikio yangu na yeye yale matunda. Nafikiri ingekuwa familia imekamilika.
Lakini hamna shida. Ngoja mimi nijue kidhungu, nitamfuata huko.
Kweli. Nawapenda sana wazazi wangu, hususan familia yangu. Na kama sasa hivi mambo ndo yameshabadilika, basi yere kizungu.
Alafu kaka, unajua umewaziba sana mdomo wazazi wako. Sasa hivi hawaongei wala nini, wanakuheshimu kama ni.
Changamsha mkono bwana, tuachane na haya.
Haya.
Wansaka na vandu. Wansaka na vandu na vandu vakusekele. Wankulu munsuka. Kuya mukaya. Saidila bakulu. Saidila bakulu. Saidila bakulu. Saidila bakulu. Yini maluhani we. Lola vanu vaniholoka nelo. Valambela chamani kwani nangu kumale yini piti haki we. Tongola vanu vaniholoka nelo. Valambela chamani kwani nangu kumale yini wanaimba we. Tongola vanu vaniholoka nelo. Valambela chamani kwani nangu kumale. Wankulu musaka na bandu. Wansaidila bari. Saidila bakulu. Saidila munkulu musaka na bandu. Wankulu. Wankulu. Kukupa dawa.
Wangu kupa dawa baba. Zingatia masharti la dawa. Unaleke masharti la dawa.
Vipi? Eti.
Kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma sana.
Basi nikupe panado eti.
Hebu subiri. Kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma sana.
Uko serious eh? Basi itakuwa ni malaria hii eti. Twende hospitali.
Hebu subiri kidogo, nahisi kinaweza kikatulia chenyewe.
Ano. Hebu sikia. Amka, amka twende hospitali. Twende bwana hospitali. Unanisikia?
Mimi bwana, subiri kwanza, subiri.
Hii itakuwa ni malaria na usiipuuzie, maana ukiipuuzia itakukosti. Twende hospitali, sawa? Amka. Amka bwana kaka Samson, twende hospitali. Mimi sitaki kuamini kama wewe muoga hospitali bwana. Hem, twende bwana, mimi naogopa. Amka kaka Samson, amka. Inuka bwana, twende hospitali. Twende. Unanipa tu mtihani mimi kaka Samson. Unaumwa hivyo jamani, basi twende hospitali.
Kichwa kinaniuma sana, kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma.
I know, kichwa kinakuuma, basi twende. Unaona uko wapi? Kwa tunafanyaje sasa? Kaka Samson, unajua kabisa mimi mwenyewe muoga, basi twende, mimi naogopa bwana.
Mgonjwa wako nimempima kila kitu, lakini ugonjwa hauonekani.
Siwezi kukuelewa dokta, ugonjwa uonekani na mtu analalamika kiasi kile.
Samahani dadangu, umemwacha kidogo apumzike, baadaye nitampima tena.
Naomba unisaidie dokta, nisaidie kuokoa maisha ya kakaangu, nakuomba.
Usijali, usijali dadangu, usijali dadangu, baada ya muda nitampima tena, kila kitu kitakuwa sawa. Hapa ni hospitali na mimi ndo, hakuna kinachoshindikana.
Usijali baby, utapona. Ehe, vipi dokta amesemaje?
Amesema kwa sasa hajaona ugonjwa wowote, lakini tusubiri baadaye atarudia tena vipimo.
Au itakuwa pressure?
Hapana. Tusubirie tu baadaye. Abe.
Sawa, naumwa mdogo wangu. Naomba uniombee.
Jitahidi basi. Jaribu. Basi jaribu kidogo kakaangu, please.
Jamani. Kitu gani?
Yaani afadhali mmekuja mama.
Kitu gani?
Eh? Hali kama hiyo unavyoiona mama.
Baba nini kwani?
Mama kichwa.
Kichwa.
Kwani hali hii imeanza tangu lini?
Tangia asubuhi baba. Na tumeenda hospitali, daktari hajaona ugonjwa wowote.
Hii ni hali ya kawaida. Amefanya kazi nyingi, amechoka tu.
Pole baba, pole.
Pole.
Yaani mami hata sijielewi. Sielewi. Si unasikia lakini anavyokoroma.
Mimi mtu mzima najua.
Mama maji. Vipi? Brother Samson. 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 Samson.
Mimi sasa siamini. Yaani mara tu tunamiliki kila kitu mikononi mwetu.
Yaani ina maana kwamba hizi mali sasa hivi tunaziendesha sisi. Mungu.
Unafurahi sasa hivi eh?
Nitakubadilikia sasa hivi. Wewe si ulinikimbia mimi wewe?
Ah, sasa unaanza kurudisha mambo ya nyuma.
Nakwambia ukweli, kwani uongo?
Sasa unaona lile dude ile pale. Mimi nafungua tu chap, nachukua kitu, naweka kitu.
Bwana we, ah bwana nipiga kelele bwana we. Nimekwambia nitakubadilikia, kila kitu tabaki mikononi mwangu mwenyewe. Sasa mimi ndio nihangaika hapa. Alafu kitu kingine ananikera sana sana na mdomo sasa hivi.
Sala huyu huyu.
Sasa kwani umuonaje hapo?
Mimi namuona make anaunania anauna pinapi kweli huyu mtoto. We mwache tu. Sisi tulikuwa watu wawili, alafu tukawaongeza wao.
Ndio maana.
Eh? Sasa mbele itakuwaje? Eh?
Angeleta ngenge.
Ah, unamkata tu cha.
Tabaki kama tulivyokuwa.
Kama tulivyokuwa sasa. Ndio kijana. Yaani kusema hivi vitu ambavyo vimo humu ndani na zile biashara za nje, hakuna hata kitu kidogo sisi ambacho tunaweza kulisi mimi na mke wangu, cha mwanetu.
Mzee, huo ndio kweli. Kila kitu kimeandikwa huko.
Mume wangu wewe sikiliza. Hivyo hujajua vijana mjini walivyo? Hivyo huko washajipanga tayari. Washajua humu ndani kuna mali kibao. Kwa hiyo lengo na madhumuni yao sisi kutufilisi. Sasa kwa taarifa yako, humu ndani hatoki mtu na hakuna hata mali moja atakayetoka. Hiyo ndio habari.
Lakini mke wangu, hivi vitu vyote hivi vimo kwenye makaratasi. Na sisi tuondoke hapa mpaka benki tukahakikishe. Hatuwezi tukaondoka hivi hivi bila kitu chochote humu cha ulisi cha mwanetu, eh? Lazima na sisi tujue. Tutajua huko mbichi na mbivu. Hatuwezi tukaondoka hivi hivi bila kupata chochote kitu humu bwana. Na tukiondoka hivi hivi hapa tutarudi tena kule kule. Oh, hey, we bwana we nenda. Taarifa tumeshazipata na tutazifanyia kazi na si hatuondoki humu kama wanavyosema.
Mzee, huo ndio kweli. Bora muondoke kabla wenyewe hawaja kuwafukuza. Mimi nimetumwa leta ujumbe. Wenyewe wanakuja.
Tumekusikia.
Tumekusikia, we nenda. Sisi tutakuja huko huko nayo.
Wewe naye nifikiri unaongea la maana, unachokiongea hata kieleweki. Sasa unazungumzia masuala ya makaratasi. Makaratasi na mali vinaingiliana nini? Na umekuwa kaa bwege. Hivi akitokea kutokea hapa, unataka turudi kule kule kwa mwaka jana eh? Mwisho wa siku tukimbiane humu ndani. Subutu yako, mimi sitoki, labda akukute wewe. Subutu.
Lakini huyu Samson alikopa huu mkopo wa benki lini? Eh? Mpaka ije leo watu watakuja na makaratasi na matakataka. Oh, hii nyumba sio yenu, hivi vitu sio vyenu, ondokeni, sijui. Alikopa lini huyu? Eh?
Alafu moja na mtu msiri jamani, hata kuambia. Nipe changu mimi nikaangalie maisha mbele kwa mbele.
Mimi sina pesa yoyote mke wangu. Mweupe hapa kabisa.
Eti una pesa?
Sina.
Wewe ni mshenzi nini wewe? Wewe ni mshenzi eh? Yaani Baba Samson anasababishia mimi kupata hatia kwa ajili yako. Ndio anasababishia mimi nimwage damu kwa ajili yako. Najutia nilivyomfanyia Samson. Yote ni kwa ajili yako wewe. Kwa nini? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Mke wangu, hatupasi sisi kulaumiana. Sisi tumeingia kwa sababu ya tamaa ya pesa. Ndio maana tukamuua Samson. Maskini mtoto wangu.
Tamaa ya pesa? Wewe ndio umenishawishi mimi. Mimi nilikuwa najua maana kuua. Mimi ndio nilimuua Samson. Mimi ndio nilimuua Samson mimi.
Sasa unanipiga tu, mimi nakwambia usiniruke. Wewe ndio umekwenda umechukua madawa yale, ndio umekwenda kummaliza mtoto wetu yule Samson wewe.
Wewe ndio ulinishawishi mimi. Wewe ndio ulinishawishi mimi kwa ajili ya mali hizi. Mali. Si mali.
Lakini mke wangu,
Mpaka nimtoe mwanangu mimi kwa ajili ya mali jamani. Samson ameondoka, mali ziko wapi? Wewe muuaji, mimi nitalia mbele za Mungu, haki ya mwanangu imeondoka, damu yake inatulilia. Ni wewe, ni wewe hapo. Mimi sikujua mambo haya.
Wamekunyanyasa, wamekunyanyasa kakaangu. Umepata utajiri, wamekuua baba. Umekosa nini? Umekosa nini?
Usiongee hivyo.
Wasamehe baba, wasamehe. Pumzika kwa amani kakaangu, pumzika kwa amani.
Usiongee hivyo. Nisamehe mama.
Upaswi kuniomba msamaha mimi mama, upaswi, upaswi.
Nastahili kuadhibiwa, nastahili mama, nastahili kuadhibiwa.
Wewe ni mamangu, wewe ni mamangu, na wewe ni babangu. Kawakosea nini Samson? Amewakosea nini? Mtoto wenu amewakosea nini? Naogopa wazazi wangu, naogopa, naogopa. Huo ni ufinyu wa akili, ufinyu wa akili. Hivi jifikirie, mmemsomesha wenyewe mtoto wenu, mmemlea kwa shida, anawasaidia, mnamuua kweli. Baba, niue, nachukia. Sasa mmeamua kumaliza familia, mmeamua kumaliza familia, mmeniacha mwenyewe. Nimalize, nimalize, nimalize mama, nimalize. Sitaki, sitaki.
Wewe ni mwanangu sana, najua nimepotea sana. Nisamehe